Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba ni kumsajili kiungo mkabaji anayetokea katika klabu ya DC Motema Pembe ya Kongo. Huu si mwingine ni Doxa Gikanji, ambapo mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 30 akiwa amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1990, basi ameweza kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya DC Motema Pembe. Ifahamike kiungo huyu ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mkabaji namba 6, kiungo mchezeshaji namba 8 na kiungo mshambuliaji yani namba 10. Ana uwezo wa kucheza namba 6, namba 8 na namba 10. Huyu ni kiraka ambapo ifahamike mchezaji huyu aliweza kujiunga na klabu ya DC Motema Pembe akitokea katika klabu ya TP Mazembe mwaka 2019, na Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa kiungo huyu kutokea katika nchi ya Kongo. E bwana, kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka Simba gonga like hapo chini, vile vile tuambie unaikubali kwa asilimia ngapi. Leo tunatoka tuwajue mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, ambapo klabu ya soka Simba imemsajili kiungo mkabaji wa klabu ya DC Motema Pembe DRC ya Kongo Doxa Gikanji, raia wa DRC Congo, kwa mkataba wa miaka 2. Doxa mwenye umri wa miaka 30 anachukua nafasi ya Taddeo Lwanga ambaye usajili wake umeondolewa. Tukiongea maana hii kwamba usajili wa Taddeo Lwanga umeondolewa kwa maana kwamba kwenye orodha ya wachezaji watakaocheza ligi ya ndani na badala yake atacheza kimataifa. Yani tutashuhudia Taddeo Lwanga akicheza michezo ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, na Doxa yeye atacheza kama timu ile ya ligi kuu Tanzania bara. Yeye atacheza michezo ya ligi kuu Tanzania bara bila kusahau ile kombe la Azam Federation Cup. Kiungo huyu tunaona anajiunga katika klabu ya soka Simba akiwa na rekodi kibao ambazo ameweza kujizolea katika klabu ya DC Motema Pembe, vile vile bila kusahau katika taifa lake la Kongo kule akiwa ameitwa, na tunaona kwa sasa hivi katika mashindano yale ya chani. Basi kiungo huyu Simba wameweza kukamilisha usajili wake. Huu unakuwa ni usajili wa tatu wa Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili baada ya kumsajili kiungo machachari Taddeo Lwanga akitokea katika nchi ya Uganda. Yeye atacheza mashindano yale ya kimataifa. Tukiongelea mashindano ya kimataifa, basi atawekwa katika orodha wachezaji watakaoenda kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika baada ya Simba kuqualify, na tunaona wameweza kuwekwa kundi A wakikutana na timu ya El Merreikh ya Sudan, Al Ahly ya Misri, bila kusahau AS Vita ya Kongo. Kwa hiyo Taddeo Lwanga tutashuhudia akicheza mechi za kimataifa, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Doxa, yeye atacheza mashindano ya ndani, yeye ataungana na wachezaji wengine kwa ajili ya kucheza mashindano ya ndani, ambapo tunaona usajili huu umetikisa sana katika nchi ya Kongo kwa sababu Doxa ni kiungo mwenye umri mrefu na lakini bado uwezo wake ni mkubwa katika masuala ya kukaba. Na sasa tunaona safu ya ukabaji ya Simba Sports Club inaongozwa na Jonas Gerard Mkude ambaye kwa sasa Simba wanafikiria kumrudisha katika kikosi baada ya kumsimamisha kwa muda usiojulikana. Vile vile tunaona kuna Saidi Hamisi Ndemla, bila kumsahau Muzamiru Yasin. Kwa hiyo tunaona safu ya ukabaji kwa sasa wameweza kuongezewa kiungo mwingine wa kimataifa Doxa. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, tumeshuhudia Simba wameweza kumsajili Perfect Chikwende, na yeye huyu pia atacheza mashindano ya ndani, yani atakuwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu yeye pia hataweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuchezea timu ya Platinum. Kwa hiyo Simba tunaona wameweza kumpa mkataba wa miaka 2, naye tutamshuhudia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiitumikia katika mashindano haya ya ndani na sio klabu bingwa barani Afrika. Huyo si mwingine ni Perfect Chikwende. Lakini historia ambayo tumekuletea ni kuhusiana na Simba kumsajili Doxa Gikanji, moja kati ya viungo machachari sana na uwezo wa kukaba, na anapiga pasi ndefu, vile vile anapiga pasi fupi na ana macho kweli kweli. Kiungo huyu ni kama mkata umeme Gerson Fraga Vieira. Tuambie kwa upande wako unaongelea vipi ujio wa Doxa Gikanji katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.